Nchini DRC ambapo muhula mpya wa masomo ulianza tena hapo jana nchini DRC, ambapo wanafunzi zaidi ya milioni 29 wakiwemo wale kutoka katika maeneo yanayokaliwa na waasi walirejea darasani. Hata hivyo, kwa wazazi wengi mashariki mwa Kongo, hasa mjini Goma, hali imekuwa ngumu kwao, baadhi wakikosa mahitaji muhimu ya watoto wao. Mwanahabari wetu William Basimike ametutumia ripoti ifuatayo.
Akiwa anazunguka mjini, Juvenal Lushule ni mzazi wa watoto watano ambaye licha ya mwaka mpya wa shule kuanza, bado ana orodha ya vifaa vya shule ambavyo anatakiwa kuwanunulia watoto wake.
Mavazi ya masomo hawana, ili yote wazazi tunajiuliza tutakuwa na tutafanya namna gani?
Licha ya changamoto za kiuchumi na kiusalama, Koko Pierre Shindano ni mzazi mwingine wa watoto watatu ambaye amejitahidi kuhakikisha watoto wake wanarejea shuleni.
Hii mwaka huu haukuwa rahisi kufuatia vita, kuporwa, mabenki hazitumiki, hakuna pesa, yaani vitu viko vigumu sana kuzidia miaka iliyopita.
Kwa kawaida likizo ya shule huchukua muda wa miezi 2, lakini ilidumu kwa angalau wiki 3 pekee kwa sababu ya mafunzo ya ziada mwaka wa shule uliopita kufuatia changamoto za kiusalama Kivu Kusini. Gilbert Bwalibuduge ni mojawapo ya wakaguzi wa elimu ya msingi na kisekondari katika jimbo la Kivu Kusini. Anatoa wito kwa mamlaka.
Hali ya usalama njo inabakia iko nguvu, na kwa hiyo njo tunalomba serikali itulindie usalama, itasaidia watoto wasome vema. Wa mwalimu ijapokuwa walirudia, wanaendelea kunungunika kwa kuona wamoja hawalipiwe.
Katika taarifa ya hivi karibuni, AFC M23 ilitoa wito kwa wazazi kuwapeleka watoto shuleni katika maeneo chini ya udhibiti wake. William Basimike, Bukavu, RFI Kiswahili.